Ya maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla. Pata mwelekeo sahihi wa maisha yako kijana kwa kuangalia kipindi cha dakika 45 za hatima yako kila Alhamisi saa 9 kamili alasiri na marudio Jumapili saa 12 kamili jioni hapa Rabi TV, kisima cha maarifa.
Karibu ndugu mtazamaji katika kipindi kipendacho, kipindi cha dakika 45 za hatima yako hapa hapa Rabi TV, kipindi kinachorushwa siku ya Alhamisi saa 9 alasiri na kurudiwa siku ya Jumapili saa 12 jioni. Kipindi hichi kinasimamiwa na mimi ndugu Jackson Kaberwa, na tunajadili na kujifunza vitu vya msingi vitakavyosaidia sisi kufika kwenye hatima zetu. Hapo awali tujifunza kwa habari ya vitu ambavyo ni viungo vya kusababisha hatima iweze kutimia. Tukasema hatima ni sawa na mtu anayepika mboga, lazima awe na viungo mbalimbali, lazima awe na nyanya, awe na kitunguu, awe na mafuta. Huko huko tukagundua kwamba kuna maono, kuna imani, kuna malengo, kuna vitu mbalimbali ambavyo vipo katika kutimiza hatima. Lakini siku ya leo tunacho kipindi chetu kile kile kipindi ambacho tulikuwa nacho wa wiki iliyopita. Tunaendelea, ni kipindi ambacho kilikuwa kina kichwa kinachosema zijue aina za hofu na jinsi zinavyotibika. Zijue aina za hofu na jinsi zinavyotibika. Mwanzoni tulizungumza nini maana ya hofu na tukaangalia aina mbalimbali za hofu na mifano yake, lakini pia tukazungumza jinsi gani ya kujitoa katika hiyo changamoto ya hofu. Siku ya leo tutaendelea na hicho hicho kipindi tukiwa tuna mwendelezo, lakini kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kufika katika kipindi hiki au kutazama kipindi hiki, natamani nirudie kidogo kwa ufupi angalau uweze kupata kile kitu ambacho siku ya leo tumekilenga. Siku zilizopita tulizungumza nini maana ya hofu, tukawa tumesema kwa katika maana mbalimbali ambazo watu wanakuwa nazo ni nyingi sana. Sasa tukisoma katika kitabu kimoja kinaitwa kitabu cha Engineer J.R. Young ambaye aliandika kitabu hiki akiwa anaelezea nini maana ya hofu, akasema hofu imetokana na neno la Kigiriki linaloitwa phobos. Maana yake likiwa na maana kama tatu. Phobos, maana ya kwanza ni kukosa ujasiri, maana ya pili ni kuwa na aibu, maana ya tatu ni kukimbia utiisho, maana yake learning scared. Sasa alikuwa anataja maana tatu kutoka kwenye neno phobos, kwamba phobos ni neno limeelezea vipengele vitatu ambavyo ya msingi yawezekana watu ambao wanaishi au unanitazama unaweza kuwa una kitu fulani usijue kwamba ni hofu. Mfano akasema aibu. Aibu ni moja ya hofu ambayo mtu anakuwa nayo. Mtu unaweza ukamuona amekaa sehemu fulani, yeye siku zote anapitia changamoto fulani, lakini anaogopa tu kuambia watu wengine. Wewe ukasema aisee, huyu kaka ana aibu au huyu dada huyu ana aibu, amani kufika mahali, lakini kuna kitu kinanisumbua. Sasa unakuta mwishowe tunampoteza na maono yake yanapotea kwa sababu ya aibu. Kwa hiyo aibu ni kitu cha ajabu sana ambacho kama ukiendelea kuwa nacho kitakusababishia wewe usifike mbali. Na aibu ni kitu ambacho hakifai katika jamii, ni kitu cha kuondoka nacho sana na kukimbia kabisa, sio kitu kizuri. Kuna mtu wa aibu aibu sana hawezi kufika mbali. Lakini pia maana nyingine akasema ni kukosa ujasiri. Mfano tuliona mwaka jana kuna mtu alipewa nafasi na kiongozi wa nchi kwamba ajitambulishe mbele, azungumze, aape kwa ajili ya ile kazi na nafasi anayopewa, lakini kwa sababu ya kukosa ujasiri hatimaye tukaona anazungumza vitu ambavyo havipo, lakini pia akakosa uwezo wa kuendelea kufanya baadhi ya vitu. Lakini pia tunaona katika chaguzi mbalimbali mtu anasimama kujitambulisha na kuelezea yeye ni nani, ghafla anaongea vitu ambavyo viko mbali kwa sababu tu ya kukosa ujasiri. Kukosa ujasiri kunaweza kusababisha wewe usifikie hatima yako. Kukosa ujasiri kunasababisha hata watu wasiingie katika nafasi ya maisha ya ndoa. Kukosa ujasiri kunamfanya mtu mwingine anaona mwanamke fulani anaona anafaa kwa ajili ya kuwa katika nafasi yake ya ndoa, ghafla anakuwa tu anamuona na anashindwa kumueleza chochote. Wakikutana namsalimia, samani dada, nataka nikusalimie, nimeona nikusalimie tu siku ya leo, kesho hivyo nakusalimia. Siku nyingine wakikutana naambia naomba uchukue tu 20,000 nitakusaidia. Yaani inabaki maisha yale yale. Mwisho unakuta dada anaolewa, hatimaye unakuta mtu anaenda kujinyonga. Hajawahi kusema kwamba yeye anasikia ndani nini, kwa sababu ujasiri ni kitu ambacho ni cha msingi sana katika maisha ya vijana, na asilimia karibia 75 ya kufika mahali ambapo unataka kuelekea. Utakuwa ni mtu wa kusikia hizo habari, utakuwa ni mtu wa kuona kwa watu wengine kwa sababu ya kukosa ujasiri. Kwa hiyo anaelezea huyu ndugu Eddie Young Jayala aliandika kitabu cha Hofu kwamba maana nyingine ni kwamba ni kukimbia utiisho. Mfano, umepokea taarifa ya ghafla ambayo inakufanya wewe uogope na usikie namna ambavyo unaona huwezi kuendelea tena, unakimbia. Mwingine anaweza akakimbia labda madeni. Umesikia habari kwamba umechukua kikoba, nyewe vijana binti mmecheza mchezo wenu kule mtaani, na hii kitu cha kawaida katika jamii. Cheza mchezo, hatimaye umewekeza kwamba na kiwanja changu, ghafla pata hasara, na ile hali ya hofu ikaambatana na wewe ukashindwa kuweza kupambana na kukabiliana na hiyo changamoto ulionayo, hatimaye unakimbia. Vitu vipo vya namna nyingi. Mwingine anakimbia tu kwa sababu anaona kabisa hawezi kutimiza majukumu yake. Kuna vitu mbalimbali ambavyo vipo. Lakini mimi pia nikaja na maana yangu ya hofu. Sawa sawa, kuna maana nyingi. Inawezekana wewe ulioko unanitazama hapa unazo maana nyingi za hofu. Mimi maana yangu nikasema kwamba maana yangu ni hofu ni hisia za ghafla ambazo zinampata mtu anapoona au anaposikia taarifa inayoashiria kuharibu usalama wake au kuhatarisha usalama wake. Kwa hiyo ni hisia za ghafla, mara nyingi zinaambatana na mwili na mfumo wa mwili, zinaambatana na mabadiliko ya mfumo wa mwili. Mwingine anaweza kawa unakuta nywele zinasisimka, amefika mahali fulani, ghafla anasikia kitu cha ghafla ambacho kinatisha. Ghafla unasikia mwingine anasema nimepita sehemu kasikia nywele zinasisimka, mwingine mwili umetetemeka, manyusi zimesimama. Kwa hiyo mimi kwangu nikatoa maana yangu kulingana na mfumo kwa jamii tulionao kwamba hofu ni hisia za ghafla zinazoambatana na mfumo wa mwili au mabadiliko ya mfumo wa mwili kulingana na kupokea taarifa ya kuhatarisha usalama wa mtu binafsi. Yawezekana ni mtu mwingine amekaa tu, amewaza, amejua huyu mpenzi wangu sasa hivi, inawezekana anatoka na mtu mwingine. Ghafla anaanza kupata pressure. Maana yake ile hisia za ghafla zinazompata yeye baada ya kuwa amehisi au taarifa imeingia kwa namna ya kuhisi au kuona au kusikia. Kwa hiyo inawezekana ni namna hiyo. Kwa hiyo hisia za ghafla ndiyo hofu hiyo. Inawezekana ulikuwa hujui, lakini kulingana na jamii tulionayo, mimi nimetoa maana yangu kama Jackson Kaberwa kwamba ni hisia za ghafla na zinaambatana na mfumo wa mwili. Mwingine inawezekana akawa anasikia kutetemeka, mwingine anashindwa kupumua ghafla kwa sababu tu amepokea taarifa fulani kwamba huyu mtu amepokea hii taarifa, ghafla anasikia hawezi tena kupumua, hawezi tena kuendelea kulingana na ile hali aliyoiona. Mwingine umeshika simu ya rafiki yako ambaye labda ni mtu ambaye mko kwenye uchumba au mko kwenye ndoa, umeona message ya ghafla, hatimaye unashindwa kuielezea, unashindwa kuitafakari, hatimaye unaona namna ya upumuaji wako unashindwa kukaa vizuri. Hisia zile za ghafla zinaendana na mabadiliko ya mwili au mfumo fulani wa mwili kulingana na taarifa unayopokea. Lakini pia nikasema kwamba taarifa inaweza ikaja kwa njia zaidi ya tatu. Njia ya kwanza nikasema kusikia. Kile unachokisikia kila wakati ndicho utachokiamini. Kile unachokisikia kila wakati. Mfano, umepokea taarifa za watu wanakufa kila wakati, hicho ndicho kitakupelekea wewe kukiamini. Umesikia taarifa za kwamba kitu fulani kinaua, kitu fulani ukikifanya katika maisha huwezi kufanikiwa kwa sababu waliofanikiwa ni wachache. Kwanza, mfano nilikutana na kaka mmoja anasema yeye ameishi mahali fulani ambapo ni wachimbaji wa madini kule Geita. Akaniambia, brother, yani Geita huwezi kufanya biashara ya madini bila kutumia uchawi, na pia huwezi kufanya biashara ya madini bila kuwa mtaalamu wa uchawi. Kwa hiyo akawa na hofu, lakini kuna wenzake ambao hawajawahi kufanya hivyo vitu, lakini hadi sasa hivi wana mafanikio makubwa sana, kwa sababu yeye alijenga zile taarifa ambazo alizipokea, aliendelea kutafakari kila wakati, hatimaye akashindwa kuingia katika yale malengo alikuwa nayo. Alikuwa anatamani sana kuwa mtu mkubwa katika eneo la uuzaji wa madini, lakini akasema ile biashara ya madini lazima uwe mchawi. Sasa hiyo ni taarifa ambazo zimejengeka katika jamii tulionayo, na vijana wengi tunatamani wafike mahali fulani, wajitegemee, hasa kipindi hiki cha uongozi wa Rais wetu Magufuli. Anahitaji watu ambao ni wachapakazi. Sasa kuna watu wengine wanaongeza hisia zile za hofu zinasababisha washindwe kufikia malengo yao, kwa sababu tu wamesikia kwamba huwezi kufanya jambo hili bila uchawi, huwezi kufanya jambo hili bila kuwa wa namna fulani, mwisho unashindwa kufanya mambo haya. Na ukiangalia spidi tulionayo katika taifa letu ni spidi ya watu kufanya bidii na ni spidi ya watu kufanya kwa ujasiri. Na hata kiongozi wetu wa nchi anapenda watu walio majasiri, anahitaji watu katika position mbalimbali walio majasiri. Kwa hiyo ukiona unakosa ujasiri, elewa kabisa bado una vitu vya kufanyia kazi.
Jaribu kurudi chini na kukaa kuangalia jinsi gani utajitoa katika hiyo changamoto ya kukosa ujasiri. Lakini pia nikasema kwamba hofu inatokana na vile vitu tunavyoviona. Tunazo simu hapa, vitu gani unaviona kila wakati? Lakini pia wewe unapenda kuona nini kila wakati? Hofu inaweza ikajengeka na vitu unavyoviona kila wakati. Unatumiwa message fulani ya kutisha, unaona call fulani inapigwa, na siku zote ukiongea na huyo mtu lazima mwisho wake uishie na hali fulani ya kuogopa. Mwingine ana hofu kwa habari ya vile vitu anavyovitazama kwenye simu, mwingine kwenye movie. Mfano, nilikuwa naongea na mzazi mmoja, anasema mtoto wake alikuwa anapenda kuangalia picha za mazombi, haya mazombi tu. Na kuna wakati fulani akiona kitu fulani pale nyumbani anaanza kurudi nyuma nyuma pole pole. Ukimuuliza ni kwa nini, anasema iko hapana, iko hapana, kwa sababu ni kitu ambacho amekiona, amekizoea kukiona kwenye movie hizi za mazombi. Ghafla ndani yake kumeingia hofu. Kwa hiyo na mimi nikatoa maana nyingine kipindi kilichopita kwamba hofu pia ni roho inayotembea na inatumia miili ya watu. Hofu ni roho inayoingia ndani ya watu na inafanya kazi. Ni roho ambayo inaambukiza, ni roho ambayo inakaa kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Na mtu ukikaa mwenye hofu, ukikaa na mtu mwenye hofu siku zote, na wewe unaweza ukajikuta unakuwa na hofu. Yaani anaweza kuelezea ile hali kana kwamba anaijua, na akapia akaielezea kiasi kwamba akainua zaidi mpaka na wewe ukafikia hali ya kuogopa. Watu wengi ambao wameshindwa na wamefeli katika maisha, mfano katika mitihani, mwingine anaambia ule mtihani ni hatari sana. Yaani yeye hajafika kwenye mtihani, anaambia ule mtihani. Na wewe kama unajiandaa kuingia kwenye mtihani, ghafla anaweza akakupiga hali fulani ukasikia umekosa namna yoyote ya kuweza kufikiri, hatimaye ukaingia ndani ya mtihani ukaona kila kitu ni kigumu. Lakini ukiingia ndani ya mtihani na ukaweka ndani yako ujasiri na ukapunguza hiyo hali ya kupokea taarifa za kutisha sana kwamba profesa fulani akiweka mtihani fulani lazima wote mfeli, profesa fulani akiweka mtihani fulani lazima wote mshindwe kufikia malengo yenu. Nilisoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, tulikuwa tuna hizo taarifa kwamba unafika unasema yule profesa chana naye, huwezi kuchomoka kwake. Lakini hizo taarifa unazikuta sasa, wewe unayesoma au wewe unayefikia unatamani ufanye biashara, ufanye malengo fulani, uwe mtu mkubwa katika level fulani, inawezekana ni mwandishi wa habari, unataka ufike katika kiwango kikubwa, na unasikia aisee, wote waliofika hapo walipitia hapa, wote waliteseka, na ukiangalia ile hali unasema du, nitaweza kweli? Ni kitu cha ajabu sana ambacho ukiwa nacho kitasababisha wewe uendelee kuwa na hofu. Kwa hiyo hofu inaweza ikaja kwa njia ya kusikia vile vitu unavyovisikia. Kwa mfano, kuna watu wengi mnaangalia movie hizi, na kuna movie moja ya Mfalme Daudi, na ukisoma katika maneno ya Mungu yako wazi, Daudi alikuwa tofauti na wana wa Israeli. Waliposikia habari kwamba kuna mtu mkubwa anaitwa Goliati, anatiisha na anaongea maneno ya kutisha kwamba anaweza akawamaliza wote, taifa zima likaingiwa na hofu. Lakini Daudi alikuwa tofauti. Zile taarifa alizozipokea alizibadilisha. Akasema mimi nimesikia hizi habari, lakini mimi na taarifa nyingine. Kwa mimi na taarifa ya Mungu wangu ni mkubwa kuliko jinsi huyu anavyoelezea. Kwa hiyo kile unachokisikia kitaweza kuja ndani yako, kitakupa hofu. Mwingine anakuambia ukigusa maji haya utapata hii shida, ukifanya hiki utapata hii shida, usipofanya hiki utapata shida. Kwa ni changamoto ambazo tunakuwa nazo ambazo zinasababisha sisi tusifikie malengo yetu. Lakini pia mwisho nikasema kwamba hofu inatokana na vile vitu tunavyovitafakari. Kuna watu wengine ambao wamevunja mahusiano au uchumba wao kwa sababu tu ya kutafakari. Yaani amekaa ghafla, hajaambiwa chochote, hajapewa taarifa yoyote, anajua hapa huyu mpenzi wangu sasa hivi inawezekana anatoka na mtu. Jinsi ambavyo ananifanyia kwangu, anavyonipenda sana, inawezekana kuna watu wengine anawapenda zaidi kama mimi. Yaani kuna mtu mwingine yani anawaza kufikiri tu, ghafla anaanza kufikiri na mambo ambayo ni negative, ambayo ni hasi. Anawaza tu hivi sasa hivi huyu atakuwa na nani? Hivi sasa hivi huyu atakuwa anafanya kitu gani? Hapa lazima atakuwa na kijana fulani anaongea naye. Hapa lazima atakuwa na binti fulani anaongea naye. Jamani, baba fulani sasa hivi nahisi atakuwa anafanya hivi. Ghafla unakuta mtu amenuna, amevimba. Unakutana naye unamsalimia ajibu. Kumbe ameshikwa tu hasira, hamna, hakuna kibaya alichoambiwa. Kuna watu wengine wanaita, kuna katika jamii yetu kuna kitu kinaitwa kisirani. Yaani mtu anasema ana kisirani. Yaani ghafla hajafanywa chochote, hajaguswa chochote, amekaa amewaza. Inawezekana kuna kitu. Hivyo hivyo katika maisha kuna watu wengine ambao wamepitia changamoto fulani ya magonjwa kwa sababu tu yeye alisikia taarifa fulani kwamba babu yetu alikufa na ugonjwa huyu, akafa na ugonjwa huyu. Kwa hiyo inawezekana na mimi nikawa na huu ugonjwa, nikafa na mimi na huu ugonjwa, kwa sababu tu amekaa amefumba macho, amewaza, amefikiri sana. Inawezekana na mimi nitakuja kufa na ugonjwa, sababu hata hii ni ugonjwa wa familia. Ni hofu tu inayojengeka. Kwa hiyo Kile unachokitafakari kila wakati ndicho kinasababisha wewe huwe tunayekuona. Kwa sababu ni hii. Mtu mmoja alizungumza kwamba yule ambaye tunamuona leo ni kwa sababu ni matokeo ya wewe ulivyofikiri jana, na yule ambaye tutamuona kesho ni matokeo ya wewe ambaye umefikiri leo. Kwa nini? Kila kitu unachokiona kimetokana na mtu alivyofikiri akafanya maamuzi, na maamuzi mengi yanatokana na kufikiri. Fikra ikiwa mbaya na maamuzi yatakuwa mabaya. Kwa hiyo hofu inawahi kugusa maeneo mazito kama hayo. Kwa hiyo nizungumza vitu vingi kadhaa ambavyo wewe ambaye ukuwepo katika kipindi hicho na ukutazama, na mimi umepata mwanga kidogo, mwanga kidogo. Siku ya leo tutakuwa tunaendelea na somo letu katika kipengele cha hofu, kikiwa kinazungumza kwamba hofu inaharibu fikra. Hofu inaharibu fikra. Hofu inaharibu fikra. Nikisema nilegeze maneno haya ili yaweze kuwa marahisi, nataka kila mmoja aweze kuelewa, maana lengo letu sio wewe kufanya uhangaike kuelewa kipindi hiki. Nataka uweze kuelewa. Nataka kusema hofu inaharibu akili, au hofu inaharibu mawazo, au hofu inaharibu ubongo. Yaani ili mradi wewe uweze kuelewa. Lengo langu nataka wewe uelewe ili tuondoke katika changamoto ya hofu. Na watu waliofanya vitu vikubwa huwa hawana hofu. Fuatilia kabisa. Watu wote waliofanya vitu vikubwa katika maisha hawana hofu. Atachukua pesa fulani, ataenda kufanya biashara fulani, hana hofu kwamba itakuwaje. Anasema liwalo na liwe, nitafanya hii kwa bidii, nitalala hata kama usiku ni lazima nifanye hii kazi kwa bidii. Anajua kwamba siku moja ataweza kuchomoka katika hiyo hatima aliyonayo. Kwa siku zote wote ambao wanakuwa na ujasiri huwa wanafikia malengo yao na wanafikia hatima zao. Huo ni kitu cha msingi. Kwa hiyo nadhani pale mwanzoni wakati naanza na masomo haya ya hatima, nilielezea hatima nini. Nikasema hatima kwa sababu ni masomo ambayo yanahusiana na neno la Mungu. Nikasema hatima ni mawazo ya Mungu ambayo anakuwa nayo juu yako kabla wewe hujawekwa tumboni mwa mama yako. Hatima ni malengo au mawazo, mabano, makusudi ambayo anakuwa nayo Mungu juu yako wewe kabla wewe hujakuwepo duniani au hujazaliwa. Tulisoma tukaona Yeremia kwamba kabla hajawekwa duniani Mungu alikuwa na mawazo juu yake, kwamba alikuwa yeye amemwandaa kuwa na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo Mungu anaporuhusu sasa wewe uzaliwe, yani kuruhusu wewe upitie changamoto, mama yako asije akafanyiwa upasuaji, mtoto akawa amefariki, au akawa amejifungua kwa shida, mwisho mtoto akawa amefariki. Ile Mungu tu kukuruhusu duniani, pa ukaingia duniani. Mungu ameruhusu yale mawazo yake yapate kuonekana katika dunia. Sasa changamoto iliyopo ni kwamba utayajuaje sasa? Ndio kinakuja kitu kinaitwa maono. Maono ni ile picha anayokuwa nayo mtu kwa ajili ya hatima yake, yani kwa ajili ya yale mawazo Mungu alikuwa nayo mwanzo. Kichochoro, unalala wapi? Uko kwenye pango, uko kwenye nini? Unalala kwenye nyumba isiyo na umeme, haijalishi. Mungu anaweka kitu ndani yako, ndio maana anakuruhusu duniani ili ya kwake yatimie. Na anaporuhusu mtu duniani anataka ya kwake yatimie. Sasa utajuaje yale mawazo? Hapa ndipo kuna kitu kinaitwa maono, na maono yawe sahihi, yawe ni sawa na mawazo ya Mungu juu yako. Ni kitu cha msingi. Sasa nimesema leo hichi kichwa kidogo ambacho kinaendelea hapa kwamba ni hofu inaharibu fikra. Ili uweze kuelewa zaidi, hofu inaharibu mawazo yako, hofu inaharibu mfumo wako wa kufikiri. Na mnapofahamu katika ubongo kuna maeneo ambayo yanahusika na kufikiri, na eneo hilo likipata shida ndio unasikia mtu amechanganyikiwa, mtu amekuwa kichaa, mtu hawezi tena kufanya maamuzi sahihi. Ghafla ukimpa sabuni anaweza akaitafuna yote na asipate shida, kwa sababu yeye mawazo yake alisha. Ndio maana utakuta kuna vichaa wengine anaishi mtaani, hujaonaga akiugua, kwa sababu fikira zake zimeshikwa kiasi kwamba yeye haelewi kama lile ni kosa, na hatimaye hata haugui, unakuta haugui, lakini yupo tu anapeta katika maisha. Ukuta kichaa fulani anaingia kwenye mtaro fulani, kwenye shimo, anakula vyakula kule, anaendelea na maisha kwa sababu ya zile fikra. Yaani haya mambo yanatokana na fikra. Mawazo unayofanya yanatokana na fikra unavyoiweka. Ukiweka fikra katika namna ya hofu, ukakosa ujasiri, ukawa na aibu, huwezi kufikia katika hatima zako. Huwezi kufikia katika yale mambo ambayo Mungu anatamani uyafanye ukiwa huku duniani. Maana kuna maisha baada ya hapa, lakini pia na hapa tunapokuwepo duniani, hata kama sisi ni wasafiri, kama watu wanavyosemaga mtu akiwa amepoteza maisha kwamba tunasema kwa kweli sisi ni wasafiri, sawa, lakini bado tuko njiani hapa. Lazima kuna vitu ambavyo tunabidi tuvitimize. Kuna vitu ambavyo huko tunakoenda havipo, hapa lazima tuvitimize. Yoyote aliyewekwa duniani lazima atimize, na kama hajatimiza ataondoka mikono mitupu. Itatusaidia nini? Unaondoka mikono mitupu, lakini ulikuwa una vitu vingi Mungu ameweka kwa ajili yako.
Inawezekana hujavijua hapo ulipo, lakini Mungu ameweka vitu vingi kwa ajili yako. Haijalishi wewe ni namna gani, haijalishi dini gani, haijalishi umezaliwa wapi, popote pale Mungu anaweka kusudia mtu. Mungu ni wa kila mmoja. Kwa hiyo ni kitu ambacho natamani nikwambie kwamba hofu inaharibu mlango wetu wa mawazo, mlango wa kufikiri, akili zetu, na hofu inaanzia katika mfumo wa kufikiri, na hofu inaanzia katika mfumo wa fikra. Na siku zote mtu ambaye anafanya maamuzi yoyote, utajua kwamba huyu ni jasiri au huyu mtu ana hofu. Utajua kwamba huyu mtu ana aibu. Mfano, unajua kabisa kwamba mtu ana kitu kizuri, lakini anashindwa kuambia watu kwamba ana kitu kizuri. Ni kwa sababu tu hofu inaanza katika fikra, inamzuia, inamfanya aone kwamba labda akiwaambia anaweza akapoteza maisha yake. Mwingine anakuwa na kitu kizuri anashindwa kuwashirikisha watu kwa sababu anahisi watu watamuonea wivu, mwingine sasa katika jamii watu wanasema eti watamloga. Mwingine anaogopa kitu kama hicho, anaogopa kuwaonyesha watu, kuambia watu mawazo yake mazuri ili apate maendeleo, apate kufikia malengo yake. Anaogopa kurogwa. Kurogwa tu anaogopa. Yaani katika jamii hivi vitu vipo vinaendelea, na wewe unanitazama ni shahidi kujua kwamba hivi vitu vinaendelea. Mwingine anaogopa kuongea pale kwamba mimi nafanya biashara fulani mbele ya jamii. Tuko katika vikundi mbalimbali. Nilifika sehemu fulani nikakuta watu wametangaza, jamani, mwenye biashara yoyote na fursa asimame aelezee. Watu wote wakakaa kimya. Lakini nilipokuwa nakaa katika kile kikundi nauliza, watu wananiambia kwamba aisee, mimi na biashara yangu, na biashara ya magodoro, na biashara ya masofa. Nauliza, kwa nini kusimama pale mbele ukashika maiki? Alikuja kiongozi hapo wa serikali akasema, nani mwenye biashara namba fursa atangaze hapa. Watu wakakaa kimya, akasema wewe, mimi nitangaze pale? Unataka ni logo? Yaani wewe fikiria, ni akili ambayo imeanzia, yaani yule ana fikra ambayo imemfanya yeye afanye maamuzi hayo. Kwa kumbe hofu inaanzia katika fikra. Na chochote mtu ambacho anakifanyia maamuzi ni pale tu ameanzia kufikiri. Huwezi kufanya maamuzi fulani bila kufikiri. Lazima ufikiri kwanza. Na fikra yoyote ambayo imeharibiwa na hofu ni mbaya mbaya. Maamuzi yake ni mabaya mabaya. Ndani yake ndio utakuta kuna aibu, ndani yake kuna kukosa ujasiri, ndani yake kuna kurudi nyuma. Mwingine anarudi nyuma, ameanzisha, amechukua mfano kama kijana mmoja amefungua frame. Yaani amefungua frame leo, amelipia nusu pesa. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili hajaanzisha biashara. Tunamuuliza una nini? Anasema wewe, nimekutana na watu. Hiyo biashara nilikuwa nataka kuianzisha, wote wamepigwa hasara. Nikasema da, kabla sijadondoka huko. Hapana. Akaacha pesa ikapotea bure. Sasa sikiliza, wewe ni tofauti. Unajua wakati nafundisha kipindi kile somo la pili nilisema kwamba wewe you are unique, wewe ni wa tofauti. Mungu amekuumba kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Zaburi ya 139 inazungumza. Mungu amekuumba kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. You are unique. Wewe unavyopewa maono na malengo kutimiza ni tofauti na mtu mwingine. Yaani tuseme unayemuona yuko juu, yeye ni tofauti na wewe. Utapoingia kufanya biashara hautafanana na mwingine, hata kama mtakuwa mmesoma pamoja mbinu za biashara. Wewe una kitu chako cha tofauti, wewe una utisho wako tofauti, wewe una ubunifu wako tofauti, huwezi fanana na mtu mwingine. Kwa hiyo kama yeye alifeli ni yeye katika eneo lake. Kwa hiyo usije ukatazama tu kwa watu kwamba huyu alifanya hivi akashindwa, na wewe tena unajaribu hiki, utashindwa. Kwa hiyo hofu ni mlango mbaya wa adui, inasababisha vitu vingi vishindwe kufikia, lakini fikra, unaharibu sana fikra. Tutaangalia mifano baadaye michache kwamba jinsi gani ambavyo unaweza ukaona mambo ambavyo yanatokea. Fikra ndio inasimamia maamuzi, na maamuzi ambayo unayafanya leo ni kwa sababu ulifikiri namna jana, namna fulani jana, na maamuzi ambayo utayafanya kesho ni kwa sababu ulifikiri namna fulani leo, ni kwa sababu utafikiri namna fulani leo. Kwa hiyo chochote ambacho unakifanya kesho tunaamini umekifikiria leo, na kile ambacho unakifanya leo tunaamini jana ulikuwa unakifikiria. Kwa hiyo kile unachokifikiria kila wakati ndicho kitafanya wewe ufanye unachotaka kufanya. As you think, as you act. Kwa unavyofikiri ndivyo unakuja kufanya hayo mambo. Whatever you think is whatever you act. Kile unachofikiri ndicho utakifanyia maamuzi. Na kama hofu imeathiri uwezo wako wa kufikiri ni changamoto kubwa. Na hofu kama inaathiri uwezo wa kufikiri, inagusa eneo la mfumo wa mwili, mfumo wa ubongo. Ubongo kuna maeneo maalum tulisoma katika shule za msingi, shule za sekondari. Tunasoma kwa habari ya jinsi gani ambavyo ubongo unahusika katika mambo yote ya mawasiliano katika mwili. Tunaita coordination system. Mfumo wote wa mawasiliano katika mwili unasimamiwa na ubongo. Ubongo ni sawa na kompyuta. Ubongo ni sawa na kitu ambacho kinapokea taarifa na kuweza kutoa taarifa. Mtu anaweza akajua anaumwa pale ubongo umeshatafsiri kwamba anaumwa. Kama una kidonda huku, unaweza usijue kama una kidonda kama ubongo haujatafsiri. Ndio maana mtu anaweza akapata ajali na asijue kama ana ajali kama ubongo wake haujatafsiri. Lakini kama akijua ana ajali, ndipo ubongo wake unakuwa umeshatafsiri. Natoa mfano mmoja. Kuna ajali fulani ilitokea mwaka fulani. Baba mmoja akawa amepona, lakini mguu wake ulikuwa umepinda kwenda nyuma. Mguu wake ulikuwa umepinda kwenda nyuma, na alipozinduka katika ile ajali akaanza kujivuta pembeni, anaenda kuangalia marafiki zake kama bado wako hai. Kichwani alikuwa hajui kama amepata ajali, lakini mguu wake umeruka upande wa nyuma, mguu mmoja ndio unafanya kazi, akawa anajivuta hivi, lakini kichwani hajui kama ana mguu wake na maumivu hawezi kuyasikia kwa sababu ya fikra. Fikra ndio inatafsiri, au ubongo ndio unatafsiri kwamba wewe una ajali sasa hivi ndio unaanza kusikia maumivu. Unaona, kwa hiyo alikuwa asikii maumivu, akaanza kuambia jamani, mko salama. Wengine wanapata shida katika kupumua katika ile ajali, wengine mnaendeleaje? Akawa pale, na alikuwa kwa sababu alikuwa ni mchungaji, alikuwa anaombea watu. Baadaye ndio mmoja akamwambia, wewe umeshaangalia mguu wako? Alipotazama akaona mguu, ghafla, kumbe mguu umepinda hivi. Ghafla ndo akaanza kusikia maumivu. Saa zote alikuwa anasikia maumivu, lakini tu alipoambiwa wewe huoni kwanza mguu wako ulivyo, anaangalia kumbe uko upande wa huko. Yaani mguu wa chini umeruka upande wa huko. Na anaangalia, kumbe mguu wangu hapa. Akaanza kukaa chini, akaanza kulia. Mguu wangu naumia, naumia mimi. Kwa nini? Kwa sababu tu ya ile fikra na mawazo. Kwa hiyo hofu inalenga sana katika mfumo wa fikra, na hofu inaharibu mfumo mzima. Ukikuta mtu ambaye fikra imeharibiwa, hata mwingine anasema nahitaji kuolewa, lakini ghafla tu unakuja kuongea naye, yeye anawaza kwamba uchumba wa kwanza ulivunjika, uchumba wa pili ulivunjika. Kumbe hofu imeshaathiri mfumo wa yeye kufikiri kwamba na huu unakwenda kuvunjika. Sasa ukikuta mtu wa namna hiyo, kama utakaa naye vizuri, kumshauri katika eneo la fikra na mawazo, hapo ni changamoto. Kwa hiyo hofu inaenda moja kwa moja katika eneo la fikra, na mnavyojua mambo yalivyo, mtu alivyo ni muunganisho wa roho, nafsi na mwili. Mtu unayemuona ni muunganisho wa roho, nafsi na mwili. Nafsi ndiyo inasimamia maeneo yote ya hisia na mawazo, akili na fikra. Kwa hiyo nafsi ikiharibiwa, mtu yoyote siku zote maisha yake huwa anafikiri kwamba huu ugonjwa ni wa kwetu, hii changamoto ni ya kwetu, haya majanga ni ya kwetu. Kwa hiyo siku zote anahisi hata ule ugonjwa ni wa kwake. Ndio maana utakuta usipate shida, huu ugonjwa ni wa kwetu, sote tulizaliwaga hivyo. Yaani hana hata habari ya kutoka katika ile hali. Inakuwa ni kama kitu kinaitwa comfort zone. Yaani ni kwamba yeye anajiona kwamba ile ni hali yake, tulishaga kuaga hivi kwetu nyumbani, kwetu ni maskini, hii huwa ndio hali yetu. Kwa hiyo hana hata habari ya kujishughulisha kuchomoka katika hiyo changamoto, kwa sababu ya ile fikra imeathiriwa sana na eneo la hofu. Hicho ni kitu cha msingi sana ambacho unabidi ujue. Lakini pia hofu inasababisha vitu kadhaa. Kwanza kabisa, hofu inasababisha mawazo kuwa ni mawazo hasi. Mtu kila saa anafikiri mawazo hasi. Akikaa anawaza mawazo hasi. Yaani anawaza hali ya kufa kufa kila wakati. Mfano, nilifika sehemu nimesikia mtu mmoja anasema, jamani sasa hivi tunafanyaje? Mbona hali ni tete hii? Tunapokea taarifa watu wanaondoka, inakuaje? Inakuaje? Kwa sababu tu anasikia zile taarifa kwamba huyu anaondoka, huyu anafariki, huyu anafariki na ugonjwa huu. Oh, inakuaje? Ghafla hofu inaingia ndani yake. Anaanza kufikiri negative negative. Akisikia mtoto wake anaenda shule, Mungu wangu anatembea mjini jamani. Negative negative. Anafikiri kufa kufa asubuhi, mchana, jioni. Kile unachokifikiria ndo utakuja kukifanyia kazi. Unafikiri kufa kufa, hatimaye utakufa. Unafikiri namna mbalimbali ya kufeli katika maisha, ndo utajikuta unafeli kabisa. Chochote ulichoanza kukifikiria ndicho unakipelekea. Lakini ukifikiria positive way, ukafikiria vitu ambavyo ni chanya, siku zote utafikia katika vitu ambavyo ni chanya. Lakini mwingine kila saa anawaza hasara, yani yeye anawaza hasara hasara kila wakati. Ameanza biashara lakini pale alipo hata anakuja bado hata mwili wake unasisimka kila wakati, Mungu wangu leo sijauza. Yani unakuta ni mtu wa mshtuko mshtuko sana sana, anawaza hasara hasara hasara. Kwa hiyo hofu inasababisha mtu awe na mawazo hasi, nawaza hasara, nawaza kupoteza, kwamba yani mimi naamini hata huyu niliyempata sasa hivi kwenye mahusiano muda sio mrefu nampoteza. Yani anaamini katika kupoteza na hatimaye atapoteza. Lakini akibadilisha mfumo wake wa kuwaza, akabadilisha na akakataa hofu, ujue atafika mbali sana. Mwingine anaamini katika kufeli, kwamba sisi wote huwa tunaishia kidato cha 4. Nimekaa na familia fulani, ukoo mzima hakuna ambaye amefika kidato cha 5, kwa sababu wote wakifika kidato cha 4 huwa wanafeli. Na familia nzima, ukoo mzima wanajua kwamba kwetu hakunaga mtu anafika kidato cha 4, kidato cha 5. Na anapofika kidato cha 4 amejitahidi, wanasema wewe Mungu akusaidie tu, ukimaliza uangalie angalie mambo ya ufundi nini, gereji pale unaweza ukaja. Sawa, vizuri sana, lakini ni hali ambayo tumejitengenezea katika fikra na imetambaa, na nakwambia hofu inaambukiza, inajaa, inaenea katika watu wote kwamba hali yetu iko hivi, hali yetu iko hivi. Ni kitu ambacho kipo katika jamii. Lakini pia hofu inasababisha magonjwa. Tunaona mengine magonjwa, sio magonjwa yote ya kansa yanasababishwa na vimelea tu vya kansa. Magonjwa mengine ya kansa yanasababishwa na hofu. Magonjwa mengine unayoyaona leo, nasikia magonjwa sio ya COVID nini, mengine ni hofu. Kama nilivyosema, ajali zinazotokea nyingi huwa zinatokana na hofu. Kabla gari haijapata ajali, mtu alishaga kuwa na hofu, na hofu ishaga msababisha yeye kufa, kupoteza maisha, hata kabla ya gari kugonga, kuhiti kitu kingine. Ni kitu cha ajabu sana. Lakini pia hofu inasababisha haya magonjwa yanayosababishwa na mshtuko. Unasikia mtu ameparalyze. Sio wote wanaoparalyze wanatokana na vitu vya kawaida. Kuna wengine wanatokana na hofu, amepata taarifa mbaya ghafla. Na nilisema kwamba taarifa zinaweza kuja kwa kusikia au kwa kuona. Mtu amekutumia message nzito, kuanzia leo mimi awe basi. Ghafla ukuta dada ameganda. Siku ya kwanza hali, kesho hali, kesho kutwa hali, vidonda vya tumbo hivyo vimemshika. Unaona? Kwa hiyo haya ni mambo ya kweli yako katika jamii. Unawezekana unanitazama unapitia changamoto kama hizo. Usiache kunipigia. Namba zinazokuwa hapa chini, tuma message. Natamani baadaye nitapata muda wa kukuombea. Hebu tupate muda wa kutosha wa kuongea mimi na wewe. Natamani utoke katika hiyo changamoto. Shauku yangu ni wewe kijana urudi tena katika mfumo wako halisi. Upambane katika majukumu yako, ufikie katika hizo hatima zako. Lakini pia watu naona wote wameparalyze, sio wote wanapitia na changamoto za kawaida. Na nyingine ni hofu. Hofu imekuja ghafla, naona mwenzangu alipata changamoto hii na mimi ghafla nitapata changamoto hii. Hii nimeiona mwaka 1983, kuna mtu anaitwa John Austin. Huyu aliwahi kufanya kitu cha ajabu sana. Yeye alikuwa ameparalyze na amelala chini. Daktari akaja akasema, tunavyoona vipimo hivi inaonekana ugonjwa umefika katika mfumo wa fahamu, na inavyoonekana muda sio mrefu huyu mtu atapoteza maisha. Sasa yule John Austin akamwambia hivi, hebu niambie ukweli wa maisha yangu, nataka niweke mambo vizuri ya familia. Dokta akasema, naomba nikwambie ukweli, kwa namna ninavyoona yawezekana ukaondoka muda wowote. Kwa kama una vitu vya kuweka sawa basi fanya hivyo. Yule John Austin mwaka 1983 akasema, naomba nikuulize dokta, hivi mimi nikiondoka nani ataitunza familia yangu? Dokta akasema, mimi sijui kwa kweli, umeniambia nikueleze hali halisi, mbona unaniuliza? Akaanza kuongea kwa sauti kama kichaa, hivi mimi nani ataitunza familia yangu? Akasimama mpaka kitandani, hivi mimi nani ataitunza familia yangu? Akasimama akatoa madripu yale, hivi mimi nani ataitunza familia yangu? Akatembea, na alikuwa kama ni mtu ambaye hawezi kutembea. Iliingia ujasiri sio wa kawaida. Anasema, hivi mimi nani ataitunza familia yangu? Hivi nikiondoka mimi nani ataitunza familia yangu? Anawaambia watu, watu wanashangaa huyu amekuwaje? Kumbe alianza kuongea maneno fulani ambayo yanaonyesha kwamba anaingiziwa ujasiri. Akaanza kuongea mpaka baada ya mwaka 1983 amekaa muda wa kutosha, kaitunza familia na watu wakashangaa. Taarifa ilikuja daktari kwamba hawezi kuishi, ugonjwa wake ni wa kutisha. Kwa kumbe hofu inaanzia katika fikra, na yale unayotamka yatakusaidia wewe fikra yako kuijenga. Lakini pia vitu vya msingi ambavyo unabidi uendelee kujua kwamba hofu inasababisha utumwa. Soma katika kitabu cha Warumi, anasema Mungu hajatupa roho ya utumwa. Hajatupa roho ya utumwa, kwamba kumbe hii hofu inasababisha vifungo, unakuwa kama mtumwa fulani. Nakumbuka zamani tulifundishwa katika hadithi simulizi ambayo ilisisimua moyo. Kulikuwa kuna kijana anaitwa Juma na baba yake na babu yake mmoja. Babu yake alikuwa na kuku wengi, kwa hiyo Juma na mwenzake walikuwa wanapenda kuchezea sana katika maeneo ya wale mifugo wanaokuwepo katika lile eneo. Sasa siku moja Juma akawa amerusha jiwe katika ule mchezo anaocheza na mwenzake, jiwe ikampata yule kuku. Kuku akawa amedondoka ndani ya shimo, hatimaye akawa amepoteza, sasa amepoteza maisha, amekufa yule kuku. Sasa yule mwenzake akasema, umeua. Mwenzake basi tuchimbie shimo. Babu akuona, babu ni mkali sana, akiona hii hali itakuwa changamoto. Akaamua kuchimbia shimo ile kuku. Ghafla alipochimbia ile shimo kuku, yule babu akawa anawapa kazi kawaida, wanafanya kazi.
Sasa yule Juma alikuwa akitaka kufanya kazi, yule mwenzake anamletea kazi nyingine. Akimwambia, kwa nini unafanyia hivi? Anasema kumbuka kuku, kumbuka kuku. Ghafla hofu inaingia ndani. Kwa kikawa kimefanyika kama kifungo kwa kila siku anafanya kitu. Akiambia mimi sitaki bwana kufanya hizi kazi, sitaki kuchotea maji, anasema usiponichotea maji namwambia babu. Ghafla hofu inaingia na zote. Kwa hiyo ikawa ni utumwa, utumwa. Na kuna watu ambao wanaishi katika maisha wamefanyiwa vitu vibaya, wameshindwa kuelezea jamii, wameshindwa kwenda katika watu ambao watawasaidia kuambia bwana, mimi napitia changamoto hii kulingana na hii hali. Ameshindwa kuchomoka kwa sababu hofu imemfanya awe na kifungo. Kwa hiyo fikra zikiharibiwa, ghafla unakuwa na kifungo, kama ambavyo tunaona kwa Juma. Siku moja Juma akaona hawezi, bora akaombe msamaha. Akaenda kwa yule mzee akamwambia kwamba kwa kweli babu, mimi nimechoka, nahitaji unisamehe, popote utakachonifanyia sawa, lakini nimechoka. Akasema siku zote nakuona unavyofanya hicho kitu. Akamuita yule mwenzake akampa adhabu. Kwa ndicho kitu ambacho katika maisha haya tulionayo, haya ni maisha ya ajabu sana. Tunaishi katika dunia ya ajabu sana. Watu wanapitia vifungo, watu wana vifungo fulani kwa sababu tu ya hofu. Ni kitu cha ajabu sana. Lakini pia usikubali haya mambo yakaingia kichwani. Kufa kabla ya muda wako. Unaweza ukapoteza maisha kabla ya muda wako kwa sababu ya hofu. Ni kitu cha ajabu. Unachokichagua leo kinaonyesha jinsi gani ambavyo fikra zako ziko vizuri. Kama Daudi tulimuona, kama nilivyoelezea kwamba alikuwa na fikra tofauti. Alikuwa na uwezo wa kufikiria kwamba nina uwezo wa kumkamata dubu na kumchana. Alikuwa anakamata labda ile mifugo yake, anatoa mifugo kama ilivyo katika dubu au katika simba. Ana uwezo wa kufanya kitu kama hicho. Ni kulingana na fikra zake na jinsi ambavyo alikuwa akiongea ni tofauti na watu wengine wanavyoongea. Kwa hiyo fikra zako zitakusababisha kufanya yale mambo ya tofauti katika jamii ambayo wengine hawafanyi. Fikra zako zitakusaidia kufanya mambo makubwa sana katika jamii. Zitakufanya kufikia hatima yako katika maisha. Iwe ni ndoa, iwe ni nini, utakuwa na uhuru ndani kwamba huyu mtu hawezi kunifanyia kitu kibaya. Unawaza positive way, unawaza nini? Kwa hiyo itakusaidia wewe kufika mbali. Ninakuomba kabisa usiache hiki kitu cha msingi. Endelea kutamka vitu vizuri. Najua inawezekana una dalili fulani ya ugonjwa hapo ulipo. Ukiendelea kukubali ule ugonjwa, anza kutamka kwamba mimi sio ugonjwa huu. Haijalishi mama, babu, nani aliondoka kwa ajili ya ugonjwa huu. Mimi sio wa huo. Kwetu kuna allergy. Hii allergy sio ya kwangu. Sio ya kwangu. Ni kitu cha msingi sana kutamka kwa kinywa. Ukitaka kuondoa hizi hofu zinazoharibu fikra, zinazoharibu mfumo wetu, na nimesema hofu ni roho, lakini pia hofu inasababisha utumwa. Mtu anakuwa na utumwa wa ajabu sana, anapitia changamoto nyingi, mpaka unakuta mtu amejifungia ndani, anaogopa ugonjwa, afanyi kazi. Ndio maana kama namshukuru Mungu, taifa letu liko tofauti. Tanzania tuko tofauti. Watu wanaendelea kufanya kazi japokuwa changamoto zipo, maana kufa utakufa, ukiwa ndani utakufa, ukiwa nje utakufa, lakini Mungu mwaminifu sana anaendelea kutuimarisha. Hofu ni mlango wa adui. Hofu inasababisha vitu fulani vishindwe kuendelea. Hofu inasababisha vitu fulani vishindwe kuvifikia katika hatima zetu. Hofu inasababisha watu wasio watumishi wakubwa kwa sababu tu ya hofu. Anaogopa akionyesha watu watamwona ni mkubwa, na akiwa mkubwa labda watu watafanya vitu vibaya, watamfanyia mambo mabaya. Hofu inasababisha watu wasifanye vizuri. Hofu inasababisha watu wasiweze kusimama kufanya interview. Nyinyi vijana mnataka kufika mbali, jifunze kuondoa hofu. Tamka kwa kinywa chako, mimi sio wa namna hii, ni kitu cha msingi. Lakini hofu inasababisha mtu asifikie ile hali ambayo asimiliki vile vitu ambavyo alitakiwa kumiliki. Nilikuwa nasoma siku moja kitabu kimoja cha Kumbukumbu la Torati kwenye maneno ya Mungu, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 4 pamoja na wa 8. Anasema hivi: utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope, kwa kuwa Bwana Mungu yu pamoja na wewe aliyekukweza kutoka nchi ya Misri. Anasema pia, na iwe msongeapo mapiganoni, kwani na akaribia na kusema na watu, awaambie, sikilizeni enyi Israeli, hivi leo mwasongea mapiganoni juu ya adui zenu, mioyo yenu isizime, wala msiache, wala msitetemeke, wala msiingiwe na hofu kwa ajili yao, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye awaandamaye kwenda kuwapigania nyie, anawapigania nyie, wala msiogope. Lakini cha msingi akatoa angalizo kwamba tena maakida na waseme zaidi, kama kuna mtu mwenye hofu na mnyonge, arudi nyumbani kwake na familia yake, asipigane vita hii. Hii ni principle ambayo anaitumia wana wa Israeli katika vita. Ni principle kubwa sana ambayo walitumia kwamba mwenye hofu hatakiwi kupambana katika vita, arudi akakae nyumbani ili hofu isiambukize kwa watu wengine. Kwa hiyo unaona madhara makubwa sana ya hofu. Ni kitu cha msingi sana kuzuia hofu. Ukizuia hofu utashinda hiyo vita ulionayo. Au alikuwa anashinda vita kwa sababu Kama kuna mtu mwenye hofu unamuondoa ili asiambukize kwa wengine. Usikubali kuendezwa na hofu, usikubali kushikiliwa na hofu, kuamriwa na hofu, hautafika mbali. Mungu ni mwaminifu sana. Kama kuna changamoto, nipigie kupitia namba zinazowekwa hapa chini, nitumie message, nitakujibu, nitakushauri, nitakuombea. Kwa majina nilizungumza pale, mimi naitwa Jackson Kaberwa, napatikana katika Facebook, Instagram, page zote ambazo ni za kijamii, Facebook, Instagram, WhatsApp zote, YouTube kwa jina hilo la Jackson Kaberwa. Lakini pia ukitaka kuwasiliana nami, kama hujaona namba hapo chini, ni 0763 43 36 35, 0763 43 36 35. Mimi napenda sana, natamani Mungu akutoe katika hiyo changamoto ya hofu. Nipigie, niombe na wewe, nitakusaidia na vitu vingine vitakuwa sawa. Mungu wa mbinguni hakubariki sana. Tukutane katika kipindi kijacho, usikose kufuatilia vipindi hivi. Mungu akuinue zaidi. Amina.
Vijana ni taifa la leo, vijana ni chachu kubwa ya maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla. Pata mwelekeo sahihi wa maisha yako kijana kwa kuangalia kipindi cha dakika 45 za hatima yako kila Alhamisi saa 9 kamili alasiri na marudio Jumapili saa 12 kamili jioni hapa Rabi TV, kisima cha maarifa.
Haleluya. Karuvari twaboneye amahoro. Haleluya. Oh, oh, oh. Hashimwe Karuvari. Oh, yeah. Imibabaro niho twakuye imibabaro, Yesu we twakuye yarababajwe, yarababajwe, yarakubiswe, yarabambwe, haleluya, yarakubiswe, yarabambwe, yarababajwe. Uwo mwami yarababajwe ku bwacu. Urukundo wadukunze nta kiguzi wadusabye mwami. Oh, yabikoze. Imirimo yakorewe i Karuvariyo yadukunze nta kiguzi twadutanze. Oh.
Amahoro.
When Jesus say yes, nobody can say no. When Jesus say yes, nobody can say no. I'm not worried about a thing, 'cause I know you are guiding me. Where you lead me, Lord, I will go. I have no fear, 'cause I know who's in control. There's no limit to what you can do, 'cause it all belongs to you. Yes, it all belongs to you. You're almighty and all powerful, and it all belongs to you. Yes, it all belongs to you. When Jesus says yes, nobody can say no. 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 I'm not worried about a thing, 'cause I know you are guiding me. Where you lead me, Lord, I will go. I have no fear, 'cause I know who's in control. There's no limit to what you can do, 'cause it all belongs to you. Yes, it all belongs to you. You're almighty and all powerful, and it all belongs to you. Yes, it all belongs to you. When Jesus says yes, nobody can say no. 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 When Jesus says yes, nobody, 'cause he's in control. There's no limit to what you can do, 'cause it all belongs to you. Yes, it all belongs to you. No rush, no, you're almighty and all powerful, and it all belongs to you. And it all belongs to you. There's no limit to what you can do, 'cause it all belongs to you. Yes, it all belongs to you. You're almighty and all powerful, and it all belongs to you. Yes, it all belongs to you. When Jesus says yes, nobody can say no. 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 You know, he's with me. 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 When Jesus says yes, nobody can say no. When Jesus says yes, nobody can say no.
Makofi tu kwa Yesu. Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani Yesu. Tumekuja tukuinue, tumekuja tukupende, miguuni pako twakupenda. Inua mikono, sema haleluya. Tuimbe, nani kama wewe?
Usikose kutazama ibada ya maombi na maombezi inayorushwa mubashara kila Ijumaa kuanzia saa 11 jioni kutoka KKKT Mbezi Beach, hapa Rabi TV, kisima cha maarifa. Mesak Open School tunakutangazia nafasi za masomo katika msimu mpya wa masomo kwa mwaka 2021. Mafunzo tunayotoa ni pamoja na kidato cha tano na sita kwa mwaka mmoja, masomo ya QT yani recitas. Tunafundisha English course na wasiojua kusoma na kuandika. Tunafundisha masomo ya sayansi kwa vitendo yani practical, pia masomo ya ziada yani tuition kwa ngazi zote preform 1 na preform 5. Mesak Open School tunafundisha masomo kwa muda unaoweza kumudu hata kama unabanwa na majukumu mengine. Gharama zetu ni nafuu kabisa, tunamudu uchumi wa Mtanzania. Njoo utimize ndoto zako na Mesak Open School. Kwa ushauri kuhusu masuala mbalimbali ya kielimu, fika kituoni ili tukupatie ushauri bure kabisa. Mesak Open School tunapatikana Mwenge Bamaga, nyuma ya Kebis Hotel. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0714113110 au 0755043404. Wote Green Food Sausage ni waandaaji na wasambazaji wa sausage aina mbalimbali kama vile beef choma zone, beef.